Naitwa Abdi Ali Dago. Kwa wenyeji wa hapa na vijiji jirani na sehemu mbalimbali, kuna jina langu mashuhuri walilonipa wao, na hisi wengine wameshaanza kucheka. Sawa, naitwa Shishimbi. Nani? Simba. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Na hisi majina yangu yamekamilika. Kwa cheo ni mtaalamu wa maabara katika kituo hichi cha afya Kakobe. Sawa eh? Ni kwanza nitoe shukurani. Nitoe shukurani kwa viongozi, wanachama na usajili wenu wa mwaka huu, niwapongeze. Mko vizuri. Na Simba huwa kweli nguvu moja. Sisi upande wa kwangu huku sijawahi kuona tukio kama hili. Hii ni awamu ya tatu. Simba mnanipa moyo kabisa. Sana sana. Ngoja tuone upepo mwaka huu. Sasa mimi nitoe tu semina kwa sababu ya muda na watumishi tuko wachache, ila tutatumia tu ile spidi tunayoijua, sawa? Na nipongeze jopo zima. Kwa kuna njemba ambazo zinajua kabisa mimi nikikaa pale wingi wa damu niko vizuri, afya yangu najijua niko vizuri, sina mafua, sina homa. Sawa jamani? Ila lazima tucheki wingi wa damu. Hicho ndo cha muhimu. Kigezo cha kwanza uzito. Mimi najua kuna mwenye kilo 50 hapa, chini ya 50. Kweli si kweli?
Kweli.
Sawa? Kama una ugonjwa sugu wowote, kisukari, umewahi kuugua TB, pressure, sawa jamani? Uruhusiwi. Masharti yameanza. Umri miaka 18 mpaka 60. Sasa sio 60 mzee kama huyu unaanza kumwambia kaa hapa. Sawa eh? Tunaangalia na afya ya sawa. Uzito ni kilo 50 na kuendelea. Wingi wa damu wakaweka maximum. Si kwa mwanaume si kwa mwanamke. 12.5 na kuendelea. Maana mwanamke ana 12 mpaka 16. Wakakaa wataalamu wakatafuta wastani. Ili mwanaume atolewe na mwanamke achangie damu, lazima aanze na 12 nukta ngapi? 5. Huyo ni wingi wa grupu lako la damu utalijua na kadi nitaiandaa taratibu. Maana tuna kitabu cha kuingiza majina. Hapa sisi hatutasema ni damu salama, itaenda baada ya wiki majibu yanatoka, ila kadi yako napata leo leo. Baada ya nyie kusambaa umeshatoa damu, nitaziandika vizuri kwa majina yenu hivyo hivyo matatu, umri, sehemu unakoishi na grupu naliandika. Siku ya kuchukua majibu naweza nikakupigia simu ukaandika huko huko majibu yako, tarehe ya kupewa majibu ni imeandikwa kwa Kiswahili. Kuna kadi za aina hizi ya muda, na nieleze na umuhimu wake.
Mbili.
Ya muda ni ya miezi 6. Sawa eh?
Sawa.
Ya kudumu ni wewe mpaka maisha yako yote. Maana yake hii wewe ni mchangiaji wa damu wa hiari na kitaifa mpaka Zanzibar, ukienda nchi mikoa yote. Na kuna namba za simu pale nyuma ya kadi kama umeuziwa damu au umeletewa changamoto wakati wewe ni mchangiaji. Kwa kuna wale waliochangia mwaka jana, mwaka juzi wananikumbusha ili wapate ya kudumu. Ya muda maana yake uchangie zaidi ya mara ndio pewe ya muda ya kudumu.
Mbili.
Sawa?
Sawa.
Na hii ya muda ukiuguliwa miezi 6 unako kale, unaenda hospitali yoyote unasaidiwa. Hautaombwa damu kwa hospitali kama kubwa. Mimi ni washukuru, vigezo ndo hivyo. Kwa kina mama, kama unanyonyesha, una ujauzito.